Walioko duniani. Ukisoma vizuri Zaburi ya 82 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Mstari wa kwanza ni mtumishi wa Mungu Daudi anaelezea jinsi ambavyo aliweza kumuona Bwana, jinsi ambavyo aliweza kumuona, yani jinsi ambavyo aliweza kuona what is going on in the heaven. Alafu mstari wa pili mpaka mstari wa 7 anaelezea yale maneno ambayo Mungu alikuwa akiyatamka kwa wanadamu. Alafu mstari wa mwisho Daudi anamtukuza Mungu kulingana na kile alichokiona. Sasa Mungu kwenye mstari wa 5 na mstari wa 4, Mungu anajaribu kuwaambia wanadamu, anawaambia, je, si mimi niliyesema kwamba ninyi ni miungu, wana wa Mungu aliye hai? Bwana Mungu wa mbingu na nchi anawaambia wanadamu walioko duniani ya kwamba je, si mimi? Kwa sababu mtu mmoja anaweza akasema kwamba labda wale waliokuwa wanaambiwa ni viumbe fulani wa mbinguni. Hapana, wale ni wanadamu walioko duniani, na ndio maana Mungu anawaambia, anasema mteteeni mnyonge, fanyeni haki, wasaidieni wanaoonewa, wahurumieni hivi na hivi. Anatoa maagizo, anasema, yani anatoa maagizo kwa sababu hayo maagizo yote yanatendeka duniani, ndio kuna wanaoonewa. Anasema wasaidieni hao, wasaidieni hao, wasaidieni hao. Je, si ninyi miungu? Je, mimi si mimi niliyesema kwamba ninyi ndinyi miungu, wana wa Mungu aliye? Tena akamalizia kusema kwamba wana wa Mungu aliye hai, wana wa Mungu aliye juu. Am I not the one who said that you are gods, the children of the Most High, the sons of the Most High? Si mimi niliyesema? Maana yake tunakuja kujifunza na kuja kugundua kusema kwamba kumbe Mungu amewekeza nguvu na amewekeza nguvu ya tofauti ya ajabu kwa wale waliompokea, kwa wale wanaojua wao ni akina nani katika Kristo Yesu, kwa wale waliojitafuta katika Kristo Yesu na wakapata kujua kusema kwamba hakika nimekuja duniani ili niyafanye mapenzi ya Mungu. Uovu hauwezi ukaniumbisha, anasa za ulimwengu haziwezi kanitoa kwenye mstari, uasherati hauwezi ukatajwa kwangu, yaani matendo yale yote mabaya hayatazungumziwa kwangu. Nipo kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu na kuitangaza haki yake na kweli yake. Sasa watu wa namna hiyo Mungu ndo anawaambia sasa, anasema kwamba je, ninyi si miungu, wana wa Mungu aliye hai? Mtu mmoja anaweza akasema kusema kwamba je, wana wa Mungu walio hai ni akina nani? Wana wa Mungu walio hai ndo wale ambao Biblia inawazungumzia katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Wote waliompokea. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kusudi kwamba kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na wote waliompokea, ukiendelea kusoma chini zaidi pale inasema kwamba alikuja kwa walio